Kichwa chetu cha somo kinaandikwa namna hii, unayeandika: siri ya mafanikio ni kumpenda Mungu. Haleluya. Narudia tena, siri yako wewe ama siri yangu mimi itakayoweza kunipa mafanikio, itakayoweza kuniinua ni kumpenda Mungu. Tumekuwa watu tukiwekeza zaidi kwa wanadamu kuliko kuwekeza zaidi kwa Mungu wetu. Tumekuwa tukiwapenda wapenda zaidi watu wetu wa karibu ama wapendwa wetu kuliko kumpenda Mungu. Tumekuwa tukipishana zaidi na baraka zetu. Tumekuwa tukipishana zaidi na kile ambacho Mungu anatamani kutupa, kwa sababu hatuonyeshi upendo wa dhati kwake. Tumekuwa tukimsaliti Mungu wetu kila kukitwa leo. Amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Ina maana wivu wake yeye haufanani na wivu wa mwanadamu. Sijajua umempenda zaidi nani. Yawezekana umependa zaidi vyombo vya moto, magari, umependa zaidi majumba, biashara yako, kampuni yako, mume wako ama mke wako, ama ni mzazi wa kwako. Sijajua ni nani uliyempenda zaidi kuliko Mungu wako. Ijue hii siri usiku huu wa leo tunaojifunza, ili tuweze kupata mafanikio ya kudumu, mafanikio ambayo kizazi cha kwanza mpaka cha nne kitafaidi. Ni kumpenda kwanza Mungu, ni kumuonyesha zaidi Mungu wako ya kwamba ninakupenda. Haleluya. Ameruhusu leo tujifunze namna ya kumpenda, namna ya kufanikiwa kwetu. Amejua ndani yetu kuna mapungufu makubwa. Amejua ya kwamba tunampenda wakati wa shida, tunampenda wakati wa uhitaji wetu, lakini tukiwa nomo, tukiwa tuko sawa, hatumuhitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukimpenda zaidi tukiwa nahitaji kitu fulani, kwa muda hatujakipata, hatuwezi kukipata, hatukioni na hatujui namna ya kukipata. Kwa hiyo tunaanza kujisogeza kwake ili tuweze kupata kile kitu. Endapo tukapata kile kitu, tunamwacha kama alivyo. Ameliona hili jambo kwa watoto wake anaowapenda, na ndio maana ameruhusu saa hii mimi na wewe tuweze kujifunza namna ya kumpenda Mungu,